Habari za wakati huu ndugu zangu, niko mbele yenu si mwingine ni Rash Donard Kiswahili. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli ametujalia uzima, mimi ni mzima wa afya, ni imani yangu pia sote tu wazima, lakini kwa wewe ambaye una udhaifu wa mwili, endelea kumwomba Mungu, endelea kusimama katika imani yako. Ni matumaini yangu kuwa Mungu atakuponya. Leo kuna kitu kimoja ambacho nataka nikilete mbele yenu. Unajua dunia imechukua nchi nyingi sana, na katika nchi kuna taratibu za kusafiri. Tunajua unapotaka kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kuna utaratibu wa kuwa na passport ambayo inakutambulisha kuwa wewe ni raia wa nchi gani. Tunapoongea passport, najua ni document muhimu sana ambayo kila mtu anaelewa nini maana ya passport. Sasa leo nataka nionyeshe nchi ambazo mtu mwenye passport ya Tanzania anaweza akaingia free visa au visa on arrival. Kwa nini naongelea passport ya Tanzania? Nimejipendelea mwenyewe jamani, si kingine, lakini nimejipendelea mwenyewe kama Mtanzania. Naipenda sana nchi yangu, lakini sio tu Tanzania, nitakuja kugusa baadhi ya nchi pia. Kwa hiyo kwa wale wa Tanzania naomba tu like video, lakini sio tu wa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi kote tutakuja kugusa. Leo tunaongelea Tanzania. Je, ukiwa na passport ya Tanzania, nchi gani ambayo unaweza kwenda bila visa? Nchi gani ambayo unaweza kwenda kwa kupata visa on arrival? Tunaanza na katika kuanza tunajua nchi imegawanyika katika mabara. Kwa hiyo tutagusia bara moja baada ya lingine. Tunaanza na Afrika. Kama Mwafrika nimejipa kipendeleo, upendeleo huo wa kuanza na Afrika. Okay, Afrika nchi ya kwanza ambayo unaweza kuingia na passport ya Tanzania visa free, Benini, Botswana, Burundi. Nchi hizo tatu unaingia visa free. Unaenda Cape Verde visa on arrival, unaenda Komoro visa on arrival, unaenda Congo visa on arrival, unaenda Eswatini visa free, unaenda Ethiopia visa on arrival, unaenda Gambia visa free, unaenda Ghana visa free, unaenda Guinea visa free, unaenda Guinea Bissau visa on arrival. Kutoka Guinea Bissau unaweza ukaingia Kenya visa free, unaingia Lesotho visa free, unaingia Madagascar visa on arrival, unaingia Malawi visa free, unaingia Mauritania visa on arrival. Kutoka hapo tunaenda Mauritius visa free, Mozambique visa free, Namibia visa free, Nigeria visa on arrival. Tunaenda Rwanda visa free, tunaenda Senegal visa on arrival, lakini pia bila kusahau visiwa vya Seychelles unaingia visa on arrival, unaenda Sierra Leone visa on arrival, unaenda Somalia visa on arrival. Baada ya hapo tunaenda kwa majirani zetu South Africa visa free, South Sudan visa on arrival, Togo visa on arrival, tunaenda Uganda visa free, Zambia visa free, Zimbabwe visa free. Kwa hiyo kama Mtanzania unataka kusafiri ndani ya Afrika, hizi nchi nilizozitaja hapa ni nchi ambazo unaenda visa free, na zingine nchi unapatia visa unapoingia pale airport ndio unagongewa visa. Hiyo ndio maana ya visa on arrival. Usiofu kama ni una passport ya Tanzania, wewe ni Mtanzania unataka kusafiri, ya safiri, unaenda kuangalia katika safari yako kuna mambo mengi ambayo utajifunza, kuna mambo mengi ambayo utacompensate. Je, maisha unayoishi Tanzania na maisha ambayo wanaishi wenzetu Kenya, Uganda, wapi Mauritius, visiwa vya Seychelles, unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo Maisha yanatofautiana. Kwa hiyo hizo ni nchi ambazo nimeziainisha, nchi za Afrika. Kama una passport yako ya Tanzania unaweza kuingia bila tatizo lolote. Sasa tunatoka kwenye bara la Afrika tunaenda kwenye bara la Asia. Asia tunaanza na Bangladesh, unaingia visa free. Tunaingia Cambodia, visa on arrival. Unaingia Hong Kong, visa free. Indonesia, visa free. Iran, visa on arrival. Laos, visa on arrival. Macau, visa free. Malaysia, visa free. Maldives, visa on arrival. Nepal, visa on arrival. Philippines, visa free. Singapore, visa free. Timor-Leste, visa on arrival. Hicho ni bara la Asia. Kama Mtanzania una passport yako ya Kitanzania unataka kusafiri, usiofu kuhusu hizi nchi. Unakata tiketi yako ya ndege unaenda, visa free, visa on arrival. Unakosaje sasa kutembea kama nchi zote hizi unaingia visa free, visa on arrival? Unakosaje kutembea kama kweli una nia ya kutembea? Ushauri wangu kwako kutoka kwa Rash Donard Kiswahili, hebu fanya tour ya kutembea katika baadhi ya nchi hizi upate kujionea mengi ambayo yanaendelea huko. Tusikae tu sehemu moja Tanzania, hapana. Hebu jaribu kutembea uangalie maisha ambayo wenzio wanaishi. Nina imani utajifunza kitu kupitia maisha hayo utakayoyakuta huko. Baada ya kutoka katika bara la Asia tunaenda Oceania. Oceania kuna Fiji, unaingia visa free. Micronesia unaingia visa free. Palau unaingia visa on arrival. Samoa visa on arrival. Tuvalu visa on arrival. Vanuatu visa free. Hiyo ni bara la Oceania. Nimejaribu kuainisha nchi zake ambazo kama Mtanzania unaweza kuingia visa free na visa on arrival. Baada ya kutoka Oceania tunakwenda kugusa bara la Amerika. Bara la Amerika tunaenda na Barbuda visa free, Bahamas visa free, Barbados visa free, Brazil visa free, Bolivia visa on arrival, Dominica visa on arrival, Ecuador visa free, Grenada visa free, Haiti visa free, Jamaica visa free, St. Kitts and Nevis visa free, St. Lucia visa free, Vincent and Grenadines visa free. Hilo ni bara la Amerika. Nimekwenda kuonyesha baadhi ya nchi ambazo kama Mtanzania mwenye pasipoti ya Kitanzania unaweza kutembea katika nchi hizo bila kulipa visa. Ushauri wangu kwako, hebu tutembee, tuitendee haki pasipoti zetu tulizo nazo. Usichukue pasipoti ukakaa nayo ndani. Tembea, zunguka, na imani utakwenda kuenjoy mengi katika safari zako. Asante sana, karibu ndani ya Rash Donard Kiswahili. Kama hujao mwanafamilia wa chaneli hii, unasubiri nini ndugu yangu? Subscribe, share, comment, like, twende pamoja. Asante sana.